Acha nikuambie enye kunacho unabakia ku parcelle haolewe. Shida ni moya. Unajua kuchagua chagua vijana, eti napenda niolewe na huyu, eti napenda niolewe na huyu, eti napenda niolewe. Kitu cha kwanza elewa kama Mungu anaye mipango ambayo anakupangia. Labda ulizaliwa na kuna mtu mwenyewe anaacha unazaliwa hivi, unaweza zarau huyu, kumbe ni ule mwenyewe atakuowaka na kuchunga vizuri na maisha inaendelea vizuri, lakini we unapenda we mwenye ndio uchague, mara huyu ndio anioe, mara huyu ndio anioe. Ile ndio shida yako inayokuacha ubaki kwenye parcele pasipo kuolewa. Msichana, sikia nikuambie, hapana kuchagua, hapana kusema huyu. Ambia Mungu mwenye aliachaka ninazaliwa kuwa mwanamke ni nani, na Mungu atamleta karibu na wewe, anasema huyu. Kwa sababu siku ulizaliwa Mungu alikubali ukuwe mwanamke, ni kwa sababu Biblia inasema kwamba mwanamke anazaliwa kwa ajili ya mwanamume. Hivi kuna mwanamume mwenyewe tunazaliwa kuwa mwanamke, hapana kuchagua. Mara unaweza sema unachagua, lakini konda ona level yako haufikii hata level ya ule mwenyewe umechagua kusema eti ndio ataweza kukuoa. Hapana, chagua ngoa ya mapenzi ya Mungu. Ule mwenyewe alikuya jana kusema nakuoa, ule mkatala, ushabakia pale. Mwingine alikuya unamkatala, ushabakia pale. Mwingine anakuya unamkatala, ushabakia pale. Hapana kuchagua.